Mnamo Septemba 1 mwaka 2025, serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ilipitisha rasmi sheria mpya inayopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Sheria hii iliyopitishwa na Bunge la Mpito imeibua mjadala mpana kuhusu haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na mwelekeo wa kisiasa wa nchi hiyo katika masuala ya kijamii. Sheria hiyo inasema kwamba mtu yeyote atakayepatikana na hatia au kushiriki vitendo vya ushoga au vinavyofanana atakabiliwa na kifungo cha miaka 2 hadi 5 pamoja na faini kubwa. Raia wa kigeni watakaobainika na kosa hilo watafukuzwa nchini mara moja. Sheria hii ni sehemu ya marekebisho mapana ya kanuni ya kibinafsi na familia, ikihusisha pia masharti mapya ya ndoa na uraia. Waziri wa Sheria Edasso Rodrick Bayala alieleza kwamba sheria hii inalenga kulinda maadili ya kitaifa na kuzuia kile alichokiita tabia zisizo za kawaida. Burkina Faso sasa imejiunga na zaidi ya nchi 30 barani Afrika ambazo zimeweka sheria kali dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. Hali hii inaonyesha mwelekeo wa baadhi ya serikali barani humo kuimarisha sera za kihafidhina, hasa chini ya tawala za kijeshi au zisizo za kidemokrasia. Mashirika ya haki za binadamu kama Human Rights Watch, Amnesty International na mashirika ya ndani ya Afrika yamekosoa vikali sheria hii kwa sababu zifuatazo. Inakiuka haki za msingi za binadamu, hasa haki ya kujieleza na kuishi bila hofu. Inachochea unyanyapaa na ubaguzi na inaweza kusababisha mashambulizi ya kimwili na kisaikolojia dhidi ya watu wa LGBTQ+. Inaweza kutumika kisiasa kama chombo cha kuwanyamazisha wapinzani au wanaharakati wa kijamii. Inazidisha hali ya kutengwa kwa watu wa LGBTQ+ ambao tayari walikuwa wanaishi kwa kujificha kutokana na unyanyapaa wa kijamii. Sheria hii ina athari pana kwa makundi mbalimbali. Moja, watu wa LGBTQ+ wanalazimika kuishi kwa kujificha, wakihofia kukamatwa, kufukuzwa kazi au kushambuliwa. Hali hii inazidisha msongo wa mawazo, unyogovu na hata visa vya kujiua. Mbili, familia na marafiki wanakumbwa na mgogoro wa kimaadili na kijamii, hasa pale wanapojaribu kuwalinda wapendwa wao dhidi ya sheria kandamizi. Tatu, wanaharakati wa haki za binadamu wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kutetea uhuru wa kujieleza na haki za msingi. Baadhi yao wameanza kukamatwa au kutishiwa kuwa kuhusishwa na kueneza maadili ya kigeni. Nne, raia wa kigeni wanaweza kufukuzwa nchini bila mchakato wa haki, jambo linaloathiri mahusiano ya kidiplomasia na uwekezaji wa kimataifa. Sheria mpya ya Burkina Faso dhidi ya mashoga ni hatua yenye athari kubwa kwa jamii, siasa na haki za binadamu. Ingawa serikali inasema inalenga kulinda maadili ya kitaifa, mjadala unaendelea kuhusu iwapo sheria hiyo ni njia ya kuimarisha utawala wa kijeshi au ni tishio kwa uhuru wa binadamu. Katika dunia inayozidi kuhimiza usawa wa haki kwa wote, hatua kama hizi zinaweza kuiweka Burkina Faso katika hali ya kutengwa kimataifa. Wito wa mashirika ya kimataifa ni kwa serikali ya Burkina Faso kufikiria upya sheria hii na kuzingatia haki za binadamu kama msingi wa maendeleo ya kweli. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.